Yes, hi guys. Good morning. Good morning. I greet you all wherever you are according to the time of your location. Yes, this is the second farm, another farm in, I mean, because it's like a fourth plot, fourth acre of rice. We are still farming rice. We are still going on with the farm activities. We are cultivating rice. As you can see, the farm is very clean, very, very clean. Yes, this morning we have decided to come to the farm so that we can finish our duty. You see my people, they are planting now. They are planting rice. I don't know if we can call rice too, even without processing from machines, but the rice that we are cultivating here, as you can see. Yes, we used a tractor yesterday to cultivate. Now today we sow the seeds. We sow the seeds of rice. My other plant farm is this one. They have already, the seeds has already come out. Though you cannot see clearly the greenish color, but it's already out. They are in the process of growing, as you can see. Yes, this is our farm, and we are going on with our farm. Hili ni shamba ambalo tulilima wiki zilizopita na mpunga ushatoka na unaendelea kukua kama ambavyo unaweza kuona. Yeah. Lakini huku kwingine ndo tumemwaga mpunga na tunaendelea kumwaga. Haya ni mazagazaga yetu haya. Haya ni mazagazaga yetu, mbegu za mpunga, ndoo za kutumia kwa ajili ya kumwaga. Yes. Tunaendelea jamani. Huku ndiye ambako tulishapanda na Mungu ni mwema, mpunga umetoka vizuri na unaendelea kutoka. Na mvua, uongo mbaya, mvua inanyesha. So nimechukua one day off from my workplace so that nikuje huku ni fulfill this duty, because mvua inaendelea kwa sana, ndiposa niweze kufanya kazi kwa uhuru na amani nikijua tayari nimekwisha kupanda. Naona those are my people. They are just helping me to seed this rice seeds. Yes. Mami, nakuona unaendelea. Mambo shega. Naweza ukaona niko na team. Haya mambo huwezi kufanya peke yako, lazima ushirikiane na watu ili kufanikisha. Kwa hiyo kama unavyoona niko na team, tunaendelea. Yeah. Mambo ni hivi. Mambo ni moto. Karibu tulime mpunga, zao zuri sana. Mchele saizi umepanda bei sana, kilo saizi shilingi 3000 huku kwetu. Huku kwetu ambako tunalima mpunga kilo shilingi 3000 saizi mchele. So sijui mpaka itakapofika mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu itakuwa ni shilingi ngapi, maana yake mchele utakuwa umepanda bei zaidi. So kuepuka gharama kama hizi, wakati mwingine huwa tunaona ni afadhali kuengage ukalima na wewe ukawa na stock yako kuliko ukategemea kila kitu ununue kutoka dukani. For which money? Pesa zenyewe ziko wapi ambazo utanunua kila kitu? Kinachowezekana kulima unalima, kinachowezekana kufuga unafuga. Unaona hapa nipo na hii bomba, tunataka tupige kabisa dawa ya maji ya kuua majani ili mpunga utakapotoka Unatoka mpunga tu. Na hii ndio mbegu yetu hii. Naiona eh? Hii hapa ndio mbegu yetu. Tunaendelea kupanda. Then hili bomba hapa tumebeba linaitwa solo hili. Tunataka tutumie kwa ajili ya kupanda, kumwaga dawa ili kwamba majani, kuzuia majani yasiote. Yakija kuanza kuota basi mpunga tayari umeshafika mbali sana. You see? Hii mikanda tunavaa mgongoni. Hii, then hii hapa tuna pump. This one for pumping. Then this, while this one we are using to put the dawa on the farm. This is the process. So ukimwaga hii dawa majani hayaoti mpaka mpunga utakapokuja kuota huko mbali sana, ndipo utaona sasa na majani yanatoka. Kwa hiyo hata kwenye palizi hawi palizi ya kusumbua sana. Nafikiri leo ndo nakwenda kuhitimisha ploti yangu ya mwisho ya kupanda mpunga. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Sisi tuko shamba. Sisi tuko shamba. Tuko tunalima shamba. Unaona haya mashamba haya? Yote haya. Yote haya. Unaona na watu wangu ndo kama hao unawaona wanaendelea na kazi. Leo tunamalizia. Leo ni kama tarehe ngapi? 11. Leo tarehe 11 tu. Leo tarehe 11 ya mwezi wa kwanza ndo tunamalizia kupanda. Baada ya hapo tutasubiri kumwaga mbolea na pia tutasubiri kung'olea. Yeah. Lakini hapa shamba hili huku kubwa kabisa hili tayari mpunga unaota kama ambavyo unaliona hili. Unaniona mimi nyuma yangu hapo. Huko mpunga tayari unaota. Huku ndiko tulipanda nyakati zile nimeposti mara ya kwanza. Ninawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ninawashukuru pia kwa sababu bila nyinyi singekuwa hapa. Asanteni sana kwa kuendelea kushare, kucomment, kulike page yetu, kulike channel yetu. Ninawapenda sana. Kuna gospel hapo tayari nimeshawawekea hapo, naomba tuendelee kusikiliza, tuzidi kubarikiwa na kupata imani na amani zaidi ya Mungu, maana bila Mungu hatuwezi chochote. Kwa hiyo sikiliza mziki wangu, share mziki wangu ili kwamba watu wengine waweze kupata. Ninawapenda sana. I love you my people. Ciao.